أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu, imamu wetu, kigezo chetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tunaendelea tukiongozwa na taufiki za Allah subhanahu wa ta'ala na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kichache ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha nacho. Kwa fadhila za Allah mtukufu subhana, leo tunaingia katika sura ya 7, Suratul A'rafi. Suratul A'rafi ni katika sura ndefu zilizoteremshwa kabla ya hijra ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hii ndiyo sura ya mwanzo iliyojitokeza kuzungumzia kwa ufafanuzi kuhusiana na suala zima la visa vya mitume mbalimbali na umuhimu wa sura hii na nafasi yake kama umuhimu wa sura zile zilizoteremshwa Maka. Sura zote za Maka zimejikita katika misingi ya da'watul islamia min tauhidillahi jalla wa ala. Sura zote za Maka zimekuja kwanza suala zima la tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile takriri al-ba'thi, suala zima la kufufuliwa katika masuala ambayo makafiri wa Maka walikuwa hawako tayari kuyaamini. Aidha mitina wa kunna turaban wa idhama a inna lamabu'uthun awa abauna alawwalun, hivi kweli sisi tuwe tumekufa tukawa mifupa iliyochakaa na kupotea katika ardhi, ni kweli tutafufuliwa? Na kama hilo ni kweli, awa abauna alawwalun, baba zetu wa mwanzo hatujamuona hata mmoja ambaye amewahi kufufuka duniani angalau tukapata kigezo kutokana na huyo ambaye amefufuliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Qur'ani akalithibitisha suala la kufufuliwa na vile vile kuthibitisha suala zima la kulipwa kila mmoja wetu kwa mujibu wa yale aliyoyafanya. Hivyo sura hii inaanza kwa herufi za hijaia kama zilivyo baadhi ya sura nyingi za Qur'ani zimeanza kwa baadhi ya herufi za hijaia: Alif, Lam, Mim, Sad. Alif, Lam, Mim, Sad. Shekhe anasema taqaddama, maelezo yameshatangulia, fi awali surati al-Baqara, mwanzo wa suratul Baqara, anil hurufi almuqatta'ati, kuhusiana na harfu hizi za hijai zilizokatwa moja moja. Wa anna alhikmata, na maelezo yametangulia kwamba hikma fi dhikriha, hikma iliyopo katika kuzitaja herufi hizi, bayanu ijazi alqurani, ni kuweka wazi na kubainisha kwamba Qurani ni kitabu kisichowezekana na mwanadamu, si mmoja wala si taasisi wala si kamati maalum inayoweza ikajikusanya kutokana na kiwango chochote cha ilmu walichofikia wakaweza angalau kuleta sura moja katika sura zinazofanana na Qur'ani. Faatu bisuratin mithlihi, kama kweli Qur'ani asatirul awwalin, faatu bisuratin min mithlihi, na nyinyi leteni sura moja tu inayofanana na Qur'ani. Wakahemewa, wakaambiwa fa idh lam taf'alu walan taf'alu fattaqun nara allati waquduha an-nasu wal hijara uiddat lilkafirin. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, hakuna yoyote anayeweza akajaribu na kufanikiwa kuleta angalau sura moja inayofanana na Qur'ani. Kwa hivyo maana ya kuzileta baadhi ya sura kwa herufi hizi za muqattaa, bayanu ijazi alqur'ani, ni kubainisha kwamba Qur'ani ni kitabu kisichowezekana kuandikwa na kutungwa na mwanadamu yoyote. Bil isharati ila annahu, kwa kuashiria kwamba Qur'ani murakkabun, imepandanishwa maneno yake min alif wa lam wa mim wa sad na nyinginezo. Mwenyezi Mungu kashaashiria humo ila annahu murakkabun min amthali hadhihi alhurufi, kwamba Qur'ani imepandanishwa kutokana na harfu hizi. Wa maadhalika, pamoja na yote hayo, ishara zote hizo, kad ajaza bulaghauhum, wameshindwa mabulaghai wao, wafusahauhum wa abaqiratuhum, na wale mabingwa wao, anil itiani bimithilihi, kwamba hawana uwezo wa kuileta Qur'ani. Ndiyo mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema kitabun unzila ilaika, kitabun unzila ilaika, ay hadha kitabun, Hiki kilichomo mikononi mwetu Waislamu, Allah anasema si kitu kingine, ni kitabu unzila ilaika, kimeteremshwa kuteremshiwa wewe uliokishika mikononi, kimeteremshwa kwa maslahi yako wewe ulichonacho mikononi, kimeteremshwa kwa faida yako wewe ulichonacho kifuani. Unzila ilaika, kimeteremshwa kuteremshiwa wewe. Fala yakum fi sadrika, isije ikawa ndani ya kifua chako harajun minhu, kuna uzito wowote juu ya ukweli wa Qur'ani, kuna uzito wowote juu ya faida iliyomo ndani ya Qur'ani. Usiwe na uzito na shaka yoyote. Amekiteremsha Mwenyezi Mungu kitabu hiki kwako, litundhira bihi, ili wewe upate nafasi ya kuwahofisha kwa kitabu hiki wale ambao wanaostahiki kuhofishwa. Lakini wadhikra, na kitabu hiki ambacho kipo mikononi mwako ni ukumbusho lilmuuminina, kwa wale watu walio na imani. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na uteremshwaji wa Qur'ani. Kitabun unzila ilaika, kitabu cha Qur'ani ni kitabu ulichoteremshiwa, anaambiwa Bwana Mtume. Ay hadha kitabun anzalahu Allah, kitabu hiki amekiteremsha Allah, ilaika ya Muhammad, kukuteremshia wewe Muhammad. Wa huwa alquran, na hii nayo ni hii Qur'ani ambayo mulio nayo. Fala yakum fi sadrika harajun, isije ikawa katika kifua chako kuna uzito na shaka yoyote, minhu, kuhusiana na ukweli wa Qur'ani, minhu, kuhusiana na faida ya Qur'ani, minhu, kuhusiana kwamba Qur'ani ndiyo muongozo. Usiwe na shaka yoyote, huo ndio ukweli. Aila yadhiq sadruka min tablighihi, usifinyike kifua chako ukawa una wasiwasi katika kuifikisha kwa watu, khaufan min takdhibi qaumika, kwa kuogopea kama utafikisha watu watakukadhibisha. Imekuja katika Suratul Hijri, Mwenyezi Mungu anasema walaqad na'lam, kwa hakika Muhammad sisi tunafahamu, annaka, kwamba wewe, yadhiqu sadruka, kifua chako kinakuwa na dhiki, kinafinyika, unakuwa huna raha, bima yaquluna, kwa yale wanayoyasema washirikina kwamba Qur'ani si kitabu cha Mungu, Qur'ani ni mashairi, Qur'ani ni kahana, Qur'ani umeandikiwa na watu. Tunajua kwamba kuna kwa maneno wanayoyasema wewe kifua chako kinakuwa hakina furaha, lakini usiwe na shaka, Qur'ani ni kitabu cha Mola wako. Katika surati Hud, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, falaallaka tariku ba'dha ma yuha ilaika, inawezekana Muhammadi, kwa maneno yanayosemwa na watu unaweza ukaacha baadhi ya hukumu na sheria ambazo umefunuliwa uzifanyie kazi na watu wako wazifanyie kazi. Kwa maneno ya kila siku zinavyokucha, Qur'ani inawakandamiza watu, Qur'ani haina demokrasia, Qur'ani ina mfumo dume, Qur'ani 1 2 3. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake kupitia mtume wetu, Mwenyezi Mungu anawaambia Waislamu kila mmoja mmoja, falaallaka Yawezekana Muislamu wewe tarikun, ukafika mahala ukaacha baadha ma yuha ilaika, baadhi ya yale maagizo na amri unazoteremshiwa unaacha. Kwa sababu gani? Wakati mwingine unaweza ukenda mahala kusema wewe umefunga, unaona haya wewe uliofunga. Sasa unaweza ukaacha funga kwa kuwaogopa watu. Kuna mahala unaweza ukenda wala hutafuti wewe mwanamke, kila mtu kashawekewa mwanamke katika chumba alichofikia. Sasa wewe kusema mimi siwezi, unaona haya wewe, watanielewaje mimi hawa? Wataniona kweli mie mwandaazimu hawa? Falaallaka tarikum ba'dha ma yuha ilaika, unaweza ukaacha miongozo ya Mungu kwa sababu ya kuwaonea watu haya. Anaambiwa Bwana Mtume katika surati Hudi, wadhaikum bihi sadruka, na wakati mwingine kifua chako kinafinyika. An yakulu, kwa yale maneno ya kejeli wanayoyasema, laula unzila ilaihi kanzun, Muhammadi na utume wapi na wapi? Na kama angelikuwa mtume asingelikuwa katika mazingira ya kinyonge haya, anakwenda kukopa mahitaji. Mazingira ya kinyonge haya tunakwenda kupatana naye biashara sokoni. Isingelikuwa hivyo, angeliteremshiwa kanzi la mali, akawa yeye tajiri kuliko sisi. Au jaa maahu malakun, au kama hilo lisingelipatikana, ili awe mtume ilikuwa aongozane na malaika. Mungu anamwambia masala ya mali na masala ya kuja mtume, hilo siyo jukumu lako. Innama anta nadhirun, jukumu lako wewe ni kuwahofisha watu. Ukishikamana na dini yako mahala popote utakapokwenda, usiiache dini yako kwa kuogopea, hapa mimi nikifunga aibu. Kuna nyumba nyingine ukenda hapo Dar es Salaam, nyumba nzima inaweza wanakaa watu 12, 15, hakuna hata mtu mmoja anayefunga. Na katika wasiofunga hata yule ndugu yako uliyemfikia, na yeye hafungi. Mwisho unaona haya wewe. Ndio Mungu anakwambia falaallaka tarikum ba'dha ma yuha ilaika, inaweza ikafika mahala na wewe ukaona bora niache hapa kwanza ushehe. Kuamka kwenda kuswali unaona tabu wewe, nyumba mzima kama maiti wanangojea dua tu. Ushafahamu eh? Hakuna anayetia udhu kwenda kuswali hata mmoja. Mwisho wake unaona aibu wewe. Ukienda na nguo zako kanzu na kofia, basi kutoka na kanzu yako unaona aibu wewe. Isifike mahala ukaacha dini ya Mola wako kwa ajili ya kuwaogopa watu. Tunakwenda pamoja. Ndiyo Mwenyezi Mungu anasema kitabun, hii Qur'ani ni kitabu unzila ilaika. Tukiondoka kwa Bwana Mtume, khitabu ya Mwenyezi Mungu inakuja kwako. Qur'ani imeteremshwa kwako, Mungu amekuteremshia Qur'ani. Fala yakum fi sadrika harajun minhu, ndani ya moyo wako usiwe na shaka nayo. Qur'ani ndiyo maisha yako, Qur'ani ndiyo utu wako, Qur'ani ndiyo heshima yako, Qur'ani ndiyo mwangaza wako, Qur'ani ndiyo mahakama yako, Qur'ani ndiyo utawala wako bora na sahihi. Hakuna utawala utakaokuwa bora utakaokuwa nje ya Qur'ani. Mungu anakwambia usije ukawa na wasiwasi. Fala yakun, fala la nahia, fala yakun, isije ikawa fi sadrika, katika kifua chako harajun, isije kuwapo shaka yoyote minhu, kuhusiana na umuhimu wa Qur'ani katika maisha yako, usiwe na shaka yoyote.
Aila yadhiku sadruka, usiwe na wasiwasi, min tablighihi, ya kuifikisha Qur'ani mahala popote, isome na isomeshe, toa mawaidha kama ilivyokuja, usimuogope mtu yoyote katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Min tablighihi, usiwe na shaka katika kuifikisha. Khaufan min takdhibi qaumika, kwa kuogopea labda ukiishika Qur'ani watu wako watakukadhibisha, watu wako watakuona mshamba, watakuona umepitwa na wakati. Hilo lisikushughulishe, shikamana na Qur'ani. Huu Qur'ani ndiyo muongozo wako. Katika Suratul Anbiyai, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhana anamwambia Mtume kuhusu suala la kuteremshwa vitabu halikuanza kwako Muhammad. Walaqad ataina Musa wa Haruna, kwa hakika sisi tulimpa Musa na Harun. Tulimpa nini? Alfurqana, tulimpa kitabu kinachoweza kupambanua baina ya haki na batil, baina ya halali na haram. Tulimpa kitabu hicho Musa na Haruna. Lakini kitabu hicho vile vile wadhiyaan, tulikifanya ndiyo kimpe mwangaza kila mwenye kukifata, kimpe njia, kimpe nuru ya kufika salama anakokwenda. Lakini wadhikra, kitabu hicho tulichompa tulimpa kama ni ukumbusho, kiwe kinawakumbusha na kuwaweka sawa, lilmuttaqina, kwa wale watu wenye kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo suala la kupelekwa kitabu halikuanza kwa Nabii Muhammad, anaambiwa hivyo suala hili Musa tulimpa kitabu kikaitwa jina lake Al-Furqan, pamoja kule kinajulikana kama Taurati, lakini Taurati ni kitabu kinachoitwa pia Al-Furqan, na maana ya Furqan ni kitabu alichokileta Mwenyezi Mungu kuwapambanulia watu lipi linaloridhiwa na Mwenyezi Mungu na lipi lisiloridhiwa na Mwenyezi Mungu, lipi litawaletea maslahi wanadamu katika dunia yao na akhera yao, na lipi litawaletea madhara na mashaka wanadamu katika dunia yao na akhera yao. Kwa hivyo alikileta kitabu hicho Allah akakipa sifa kikawa kinaitwa Al-Furqan. Tayib, wadhiaa, kitabu hiki Mwenyezi Mungu akakijaalia kuwa ndiyo mwangaza, ukisema kuwa ndiyo taa, ukisema kuwa ndiyo nuru ya kuwaonyesha njia ya kufuata Bani Israila, ni kitabu hichi alichopewa Musa. Wa dhikra lilmuttaqina, hal kadhalika ni ukumbusho kitabu hicho kwa wale wenye kumuogopa Mwenyezi Mungu. Watu wenye kumuogopa Mungu wana sifa gani? Alladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi, wale wanaomuogopa Mola wao hali ya kuwa Mola wenyewe hawamuoni. Wanamuogopa Mola wao kwa kuambiwa kuna moto, hali ya kuwa moto wenyewe hawajapatapo kuuona. Wanamuogopa Mola wao kwa kuambiwa kuna siratwa, hali ya kuwa siratwa yenyewe hawajaiona. Wanamuogopa Mola wao kwa kuambiwa ndani ya makaburi ima ni shimo katika mashimo ya Jahannam, hali ya kuwa uhalisia wenyewe hawajauona. Yakhafuna rabbahum bilghaibi. Hiyo tafsiri moja. Tafsiri ya pili, wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala hata kama wakiwa faragha, wakiwa peke yao. Kuna watu wanakuwa wacha Mungu sana wanapokuwa mbele za watu, lakini wanapokuwa faragha, lile gwanda la ucha Mungu lote wanalivua, wanaishi kulingana na mazingira ya hapo walipo. Sasa wacha Mungu hawawi na sifa hiyo, kwamba wawe kama kinyonga, akiwa katika mchungwa ageuke rangi ya kibichi, akiwa katika mgomba Jani la njano na yeye ageuke wa njano. Muumini hawi hivyo, si usiku si mchana, si penye watu si penye faragha, yeye anaishi na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yakhshawna rabbahum bilghaibi wahum ani saa, na waumini wa kweli muttaqun, kuhusiana na kiyama mushfiquna, wao wanaishi na hofu, kitakuja lini, kitakuja kunikuta katika mazingira gani, na kitakaponikuta nitakuwa nimeshikamana na ibada gani. Mushfikuna, wanaogopa. Alafu akaatifia Mwenyezi Mungu katika hiyo suratu Al-Anbiya akasema, wahadha, na hichi kitabu cha Qur'ani ambacho tunacho alichotupa Mola wetu, dhikrun mubarakun, kitabu hichi ni ukumbusho uliobarikiwa. Kwa hivyo kila mwenye kuishika Qur'ani akaishi na mafunzo ya Qur'ani, huyo mtu amebarikiwa. Na mtu ambaye ataishi nje ya Qur'ani katika malezi yake, katika biashara zake, katika hukumu zake, katika tawala zake, mtu akiishi nje ya Qur'ani, huyo mtu hakubarikiwa, hana baraka za Mwenyezi Mungu Subhana. Na kama mtu hana baraka za Mwenyezi Mungu hawezi kufanikiwa. Kule katika funga Mtume anatuambia tasaharu, kuleni daku, hata lile konzi la maji ikifika saa 10 kunywa. Si huna mapembe, si huna chapati nzito, lakini usunna wa kula daku uko pale pale. Mtume anasema tasaharu, kuleni daku. Kwa nini ya Rasulallah? Anasema fa inna fi suhuri, kwa sababu katika kula daku barakatun, kuna nini? Baraka. Sio kushiba. Ile sunna kuitekeleza wakati ule ukala daku, unapata baraka za Mwenyezi Mungu, unabarikiwa. Sio suala kushiba. Fa inna fi suhuri barakatun, katika kula daku kuna baraka. Kwa hivyo Allah anatuambia wahadha, hichi kitabu ambacho cha Qur'ani Mola wetu ametupa, dhikrun mubarakun, ni utajo uliobarikiwa. Kwa hivyo tukiishi na Qur'ani tutakuwa sisi tumebarikiwa, na kwa kuwa sisi tutakuwa tuko katika Zanzibar, na Zanzibar itakuwa naishi watu waliobarikiwa, na Zanzibar yenyewe itabarikiwa, na mazao yake yatabarikiwa, na mavuvi yake yatabarikiwa, na upendo wake utabarikiwa. Kinyume na hivyo tutapiga kelele, hatuwezi kubarikiwa na kufanikiwa. Tunafahamiana eh? Aliyetuumba mwenyewe anasema hivyo eh? Sasa wewe kama unaweza tena kuleta jeuri zako na ubishi wako, fanya unavyotaka, ushafahamu. Lakini aliyetuumba anatuthibitishia ili tubarikiwe, ili mambo yetu yafanikiwe, yasonge mbele katika dunia yetu na akhera yetu, ni lazima tushikamane na Qur'ani. Mungu anasema anzalnahu, sisi ndiyo tulioiteremsha hiyo Qur'ani. Afa antum lahu munkirun, nyie mnaipinga Qur'ani, mnakwenda nayo kinyume Qur'ani, munaishi nje ya mfumo wa Qur'ani. Istifahamu hiyo Mwenyezi Mungu kama kwamba anatuambia mtafanikiwa vipi? Afa antum lahu munkirun, nyinyi Qur'ani mnakwenda nayo kinyume, munaipinga, hamuwezi kufanikiwa. Kwa hivyo ndio anatuambia katika aya hii ya mwanzo au ya pili, fala yakum fi sadrika harajun minhu, katika maisha yako yote usiwe na wasiwasi na Qur'ani. Ndani ya kifua chako kuhusu Qur'ani usiwe na shaka yoyote. Huu ndio muongozo sahihi utakao kufikisha salama kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ameileta Qur'ani, anamkabidhi Nabii Muhammad litundhira bihi, ili uweze kuwahofisha watu kwa Qur'ani. Jambo la kwanza hilo. Wa dhikra, na hii Qur'ani ni ukumbusho lilmu'minin, kwa wale walio na sifa ya imani. Qur'ani Mungu kaileta iwe ikiwakumbusha wanaposahau, wanapoteleza, inakuja Qur'ani inawakumbusha mmekwama kwa sababu mmekosea 1, 2, 3. Mukitaka mtanzukiwe, rudini katika 1, 2, 3. Mara nyingi huwa tunayasoma maneno ya Allah aliyoyasema Nabii Allahi Nuhu alayhi salam, baada ya kuwa katika taifa lake Nuhu kuna ukame, shida na njaa, watu wanalalamika. Nuhu anawaambia hii haitokani na ujio wangu mimi kama mtume, mmemkosea Allah, na ili hali ibadilike, istaghfiru rabbakum. Mukitaka hali ibadilike, istaghfiru rabbakum, kwanza muombe msamaha kwa Mola wenu kwa mambo mulivyoyavuruga. Innahu kana ghaffara, yeye sifa yake ni kusamehe, atawasamehe kwanza, alafu atabadilisha hali. Yursili samaa alaikum midrara, ataleta mvua za kutosha. Hakutakuwa mvua zisizokuwa zinajulikana vipindi. Zamani wazee wote walikuwa kama watabiri wa hali ya hewa, eh? Huu mwezi gani? Mfungo 5, ziko mvua za nchoo hapa zitakuwa kwa muda wa siku 10. Zilikuwa zinakuja hivyo hivyo. Huu mwezi gani? Mfungo 8, ziko mvua hapa za kuzalisha mbaazi zitakuja. Zilikuwa zinakuja hivyo hivyo. Hawakusomea chochote, lakini yale mazoea na ule ucha Mungu na vile Mungu alivyokuwa akiwakirimu, ikawa kama wao watabiri wa hali ya hewa. Lakini leo watabiri na mavyombo tunayanunua kwa gharama. Mara watu wakwambia mvua zinakuja mabondeni muhame, ndio litakuja jua kule mabondeni kwenyewe hakukaliki kwa joto. Ushafahamu? Na huo mwaka utakaoambiwa mwaka huu mvua shida, hakuna masika, mwaka huo mabondeni mtazama. Ushafahamu, eh? Fakultu staghfiru rabbakum. Waislamu, njia ya kuweza kufanikiwa tuliharibu, tulikosea. Lau tungelikuwa na sauti ya kuambizana na kusema tukarudi kwa pamoja. Suala ni kurudi kwa Allah subhana. Ardhi tulionayo inatosha na inaweza ikazalisha chakula tukala mpaka tukaacha, wala maji hatuyatafuti tukapeleka makalbi 50 chini ya ardhi, maji hatujayafika. Wallahi isingekuwa hivyo. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaikum midrara wayumdidikum bi amwalin wa banina. Mungu atakupeni mali nyingi sana, mtazaa watoto wengi. Kwanza nguvu mnazo, afya mnazo. Wajua zamani watu walikuwa wanakula wali wa mtama, eh? Wali wa mtama, lishe za kweli kweli. Wayaj'al lakum jannati, mabustani yatakuwa mengi, maembe yatakuwa mengi, matunda yatakuwa mengi. Jannatin wayaj'al lakum anhara, mito itakuwa ya maji, vichalia vitakuwa vingi. Mungu anasema malakum la tarjuna lillahi waqara, mna tatizo gani bado hamtaki kurudi kwa Mwenyezi Mungu? Tunakwenda zetu litundhira bihi. Mwenyezi Mungu kamkabidhi Qur'ani Nabii Muhammad, anamwambia jukumu lako uwahofishe watu kupitia Qur'ani, wa dhikra, na hii Qur'ani ni ukumbusho, lilmu'minina, ukumbusho huu hasa kwa waumini, eh? Ay litundhira bilqur'ani man yakhafu rrahmana, Yule anayemuogopa Allah subhana hawezi kumuogopa mtu kama hajaisoma Qur'ani, hawezi kumuogopa Mungu. Tunaambizana watu tuwe maaminifu katika mawizara, katika mashirika, tuwe wa kweli. Hatuwezi kuwa wa kweli maadamu tunaingia katika ofisi wakati Qur'ani hatunayo. Kitu gani kitakachokuogopesha usichukue mali na mipesa miekundu inapita hapo? Nani atakuzuia pale? Kama hukwenda na Mungu pale, kitakachokuzuia usichukue pesa nini? Hofu ya Mwenyezi Mungu peke yake ndio itakwambia hii sio mali yako peke yako, umeambiwa ukae hapa uisimamie tu. Ushafahamu eh? Litundhira bilqurani man yakhafu rrahman walitundhira wataidha bihi, ukhofishe na uwawaidhi kupitia Qurani. Almuuminina, uwaonye na uwahofishe na kuwakumbusha waumini. Liannahum, wametajwa waumini hapa, almuntafiuna bihi, ndio wanaonufaika na Qurani. Hata kama Qurani viumbe wote ina kheri na neema kwao, lakini wanaonufaika haswa ni waumini. Ndio maana Mungu akawataja uwahofishe waumini. Tunafahamiana vizuri? Tayib, ittabiu, maelezo ya Mwenyezi Mungu ittabiu. Na neno ittabiu ni kitendo, fi'lu amri. Ittabiu, Mungu anaagiza na kuamrisha. Ittabiu, ifuateni hatua moja kwa hatua moja, nukta moja kwa nukta moja, njia moja kwa njia moja. Ma unzila ilaikum min rabbikum, ifuateni Qur'ani iliyoteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu. Hiyo peke yake ndiyo njia salama, hiyo peke yake ndiyo njia ya manufaa, hiyo peke yake ndiyo njia yenye kheri na baraka. Anasema subhanahu wa ta'ala, ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum, ay ittabi'u ayuha nnasu alqur'ana, enyi watu ifuateni Qur'ani, alladhi fihi alhuda, ndani ya Qur'ani muna uongofu, wanur, ndani ya Qur'ani ndiyo kuna mwangaza. Utajua jirani yako uishi naye vipi, utajua mahusiano yako na Mola wako yaweje, utajua mahusiano yako na asiyekuwa Muislamu. Hayo utayapata kupitia Qur'ani. Walbayanu, Qur'ani peke yake ndiyo iliyopewa jukumu na mamlaka ya kutubainishia sisi lipi alilolihalalisha Mungu na lipi aliloliharamisha Mungu. Huwezi kupata mahala pengine popote, mahala popote huwezi kupata halali na haramu. Si kwa kikundi chochote kinachoweza kukaa kikatengeneza jambo hili kuwa halali, hili kuwa haramu. Hapana. Walbayanu, Qur'ani ndipo mahala panapopatikana ubainifu, almunazzalu, ubainifu ulioteremshwa ilaikum, kwenu nyinyi, min rabbikum, ukitoka kwa Mola wenu. Maana yake Qur'ani ni maisha sahihi yaliyotoka kwa Allah subhana, aliyetuumba katutengenezea sheria na mfumo ambao kama tutaishi na sheria hizo hapa duniani itakuwa sio mahala pagumu kuishi. Tatizo na uzito ni kwamba aliyetuumba katutengenezea mfumo, tuliokuja duniani tumeamua kutengeneza mfumo mwingine kinzani unaopingana na mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Wale wanaotengeneza hizi fitting za umeme wanajua namna gani ya kufitting waya za umeme, na wewe unayeachiwa nyumba yako baada ya fitting ufuate ule mfumo aliyeweka fundi wa fitting ya umeme.
Ukifanya kinyume na hivyo, nyumba itaripuka, hairipuki? Kwa hivyo hii dunia isharipuka. Imeripuka kwa sababu gani? Wale waliokuja duniani wameamua kubomoa fitting aliyoweka Mwenyezi Mungu, wameamua kutengeneza fitting zao. Ittabiu, kama mnataka salama, kama mnataka rehma, kama mnataka kubarikiwa, ittabiu ma unzila ilaikum min rabbikum, ifuateni Qur'ani iliyoteremshwa kutoka kwa Mola wenu. Hiyo tu ndiyo itakayokuwekeeni njia salama. Wala tattabi'u min dunihi awliyaa, musifuate kinyume na maelekezo ya Allah subhana, maelekezo ya marafiki na wapenzi wowote, wawe wanadamu, wawe majini, wawe mashaitani. Musifuate maelekezo yaliyo nje ya maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeambiwa nini tufate, tunakatazwa nini tusifuate. Wala tattabi'u, wala msifuate, min dunihi, kinyume na maelekezo ya Allah yaliyokuja katika Qur'ani, auliyaa, musifuate maelekezo ya marafiki na wapenzi. Ai wala tattakhidhu, musiwafanye auliyaa, marafiki na wapenzi, mukawa watiifu kwao, min duni llahi, mukamuacha Allah subhanahu wa ta'ala. Msifanye hivyo. Kal authani, kama masanamu, waruhubani, na wale viongozi wa makanisa. Kule inasema ittakhadhu, wamewafanya nini? Arbaba, wamewafanya waungu, wanalosema wao liwe halali litakuwa halali. Ushafahamu, katika dini ya Unaswara mpaka anafika Nabii Allahi Isa hakukuwako mchungaji au nabii mwanamke. Lakini baada ya kuondoka Isa, wakaja akina Paulo na wenzi wao, wanakaa vikao, wanajawizisha. Sasa hivi tunaweza tukafanya mchungaji mwanamke, wako manabii wa kike. Kwa nini? Ittakhadhu arbabahum ahbarahum wa ruhubanahum arbaba, wamewafanya wale wanawazuoni wao na wale wanaojifanya wacha Mungu wao wamewafanya waungu. Sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu anatukataza hilo. Taib, walkahan tuwallunahum, mukawatawalishia wao amrakum, mambo yenu, watutiunahum, mukawa munawatii fima yushriuna lakum, katika zile sheria wanazokaa wakatengeneza wakapitisha wakasema sheria, alafu na nyinyi mkazitii, musikubali sizo. Mungu anasema hivyo, fima yushriunakum, katika zile sheria wanazozitengeneza kwa niaba yenu, si halali. Tunakwenda pamoja eh? Qalilan ma tadhakkarun, Allah anasema aitatadhakkaruna tadhakkuran qalila, munakumbushwa sana, lakini munakumbuka kwa uchache sana. Hamkumbuki kwa uwingi, munakumbuka kwa asilimia ndogo sana. Qalilan ma tadhakkarun, ay tatadhakkaruna tadhakkuran qalila. Qala Alkhazin, anasema mwanawazuoni Alkhazin, ay ma tattaidhuna, hamkuwa wenye kuwaidhika nyinyi na mawaidha ya Mola wenu ambayo lau mungeliyashika mungeliona kheri na neema zake, illa qalila, isipokuwa nyinyi munawaidhika sehemu chache sana, chache sana. Tunaona ibada yetu yote imefungamana katika swala fakatu, lakini tukitoka nje ya swala madudu tulionayo ni aibu tupu.
Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Baada ya maelezo haya, Subhanahu wa Ta'ala, Mola wetu mtukufu Subhana anasema wa kam min qaryatin ahlaknaha, kuna miji mingi sana tuliyoiangamiza. Wa kam min qaryatin, kuna miji mingi. Wanasema wafasiri, kuna kamu ya khabaria na kamu ya takfiria. Kamu hii hapa ya takfiria, anasema Subhanahu wa Ta'ala, wa kam min qaryatin, kwa maana wa kathirun minal qura, kuna miji mingi ahlaknaha, tumeiangamiza. Ingelikuwa lugha ya mjini tuseme kwa upuuzi huu wa kuziacha hukumu na sheria za Mungu, watu wakaamua kutengeneza zao. Kwa upuuzi huu wa kuiacha dini ya Mungu, wakaichezea dini ya Mungu, tukawaangamiza. Basi kama watu waliangamizwa huko nyuma, waliangamizwa kwa sababu hiyo. Tunakwenda pamoja. Wakam min qaryatin, iko miji mingi, ahlakinaha, tumeiangamiza. Ay wakathiru min alqura ahlakinaha, tumeiangamiza. Walmuradu bilqarya, kinachokusudiwa kutajwa miji jamani, ahaluha, wanakusudiwa watu waliokuwa wanaishi katika hiyo miji. Ni majazi hiyo eh? Kwa hivyo waliangamizwa watu wa miji hiyo. Fajaaha baasuna bayatan, wakajiliwa na adhabu zetu watu wa miji hiyo katika nyakati za usiku. Aijaaha adhabuna laila, ziliwajilia miji mingine adhabu zetu wakati wa usiku. Au hum qailun, au ziliwajilia adhabu zetu katika miji mingine watu wakiwa wamepumzika, kile kilalo kinachoitwa cha kailula, kilalo cha mchana kile kailula, wakati huo ikawajilia adhabu. Aijaahumul adhabu fi waqti lqailula wa hiya naum fi wasati nahar. Kailula ni kulala katikati ya mchana. Kwa wale wanaofanya ibada wakati wa usiku huwa wanapata lepelepe kidogo wakati wa mchana ili kupunguza usingizi wa kuja kuwasumbua usiku, unaitwa kailula. Sawa. Sasa kuna adhabu katika miji mingine zilikuja wakati wa usiku, na katika miji mingine zilikuja mchana kweupe. Qala Abu Hayyan wa khussa maji'ul ba'si bihadhaini alwaqtaini, pamehusishwa kuletwa adhabu katika hizi nyakati mbili. Kwa nini? Wa khussa maji'ul ba'si bihadhaini alwaqtaini liannahuma, kwa sababu nyakati mbili hizi waqtani lisukuni waddaati, ni nyakati za kutulia na kupumzika na kuacha mtu mizigo yake anajiacha. Sasa ule wakati wa kustarehe, Mungu ndio analeta bakora yake. Amefanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhana. Wal istiraha famajiul adhabi fihima, kwa hivyo kuja adhabu katika nyakati mbili hizo, ashaku wa afdhau, inakuwa mashaka zaidi na ngumu zaidi, liannahu yakunu ala ghaflatin min almuhlakina, wale wenye kuangamizwa wanakuwa hawafikirii wala hawawazi kwamba wakati kama huu inaweza ikaja adhabu. Umefahamu? Watu wanakula mapema wakati wa saa 7, chakula kishaletwa pale, mtu afikirii kama inakuja adhabu, alafu kimondo kinashuka wakati ule, biriani yako unaiacha, unasemaje? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapotwambia maneno haya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wanapokwenda kinyume na amri zake, kinachofata Mwenyezi Mungu ni kuwaangamiza na kuwaadhibu. Anasema Mwenyezi Mungu katika Suratu Sabai Anasema wakalu, kuna wakorofi huko waliwahi kutoa jeuri wakasema, nahanu aktharu amwala, utatufanya nini mtume wewe, sisi tuna mali nyingi. Wa aulada, utatufanya nini, tuna watoto wengi, utatutisha kupitia njia gani? Wama nahanu bimuadhabin, tunakwambia sisi hatuwezi kuadhibiwa na yoyote. Ndio Mungu akaileta aya hiyo, wa kam min qaryatin ahlaknaha, walikuwa wengi, walikuwa wana nguvu, walikuwa wameimarisha dunia kama ilivyokuja katika aya nyingine, akthara mimma amaruha, dunia iliimarishwa zaidi huko kuliko walivyoimarisha watu wa leo, na Mwenyezi Mungu aliwachukulia hatua. Tunafahamiana eh? Tayib. Fama kana da'awahum, kichekesho. Mwenyezi Mungu anasema la kushangaza, fama kana da'awahum, hayakuwa tena maombi yao, hayakuwa maneno waliokuwa wakisikilika wakilalamika. Idh jaahum ba'asuna, pale ilipowajilia adhabu yetu, illa anqalu, isipokuwa walikuwa wakisema tu inna kunna dhalimin, inna kunna dhalimin, tulikuwa madhalim, tunastahiki. Wao wenyewe wanapiga kelele hiyo, lakini ndio wanaondoka tena, hakuna toba. Inna kunna dhalimin, inna kunna, hatukuonewa. Fama kana da'awahu, hayakuwa maneno waliokuwa yakiyasema. Idh jaahum ba'asuna, ay ma kana duauhum wa istighathatuhum, na kutaka kwao nusra. Hina shahidu ladhaba, walipoiona adhabu. Waraau amaratahu, wakaona ishara na alama za adhabu ipo. Illa anqalu, walisema inna kunna dhalimin, ai illa i'tirafuhum, isipokuwa walikiri bidhulmihim tahassuran wa nadamata, kwa ajili ya kuona wamekula hasara na wanajuta, lakini wanajuta katika wakati ambao majuto yao hayana nafuu tena. Sawa? Kuna wakati mtu anakuja kukumbuka, lakini anakuja kukumbuka wakati ambao hata akikumbuka hakumsaidii kitu. Tuchukulie si mpaka kiyama kuja kukumbuka. Tuchukulie mtu hataki kwenda darasani, mtu hataki kusoma, mtu hataki kuswali, mtu hataki kufanya mambo mema, mpaka Mwenyezi Mungu kashaamua kufungua nati za mwili wake, mamikojo yanamwagika hakika, wafahamu eh? Makutu huko hawezi kuyazuia, anafusa tu kama mpira uliopata pancha vile, kila akikafyo akikafyo maji anashuka katika suruali yake kama mtoto mdogo vile, hajitambui tena. Wakati huu sasa kuja kufikiria nataka nianze darsa, hebu kweli kuja kufikiria wakati huo sasa nataka kufanya ibada, akaanze kutafuta pempas, aulize swala ya salasul bauli inaswaliwaje. Ye mwenyewe kuingia msikitini atakuwa anaona haya, maana atanambia watu kwamba ninaogopa kufa. Ndio basi tena anakaa nje huyo, watu watanambia ninaogopa kufa, watu wananambia ninaogopa kufa, mpaka umauti utamfika. Fama kana duauhum, maneno hawatakuwa nayo mengine isipokuwa sisi tulikuwa tumezidhulumu nafsi zetu. Tumuombe sana Mola wetu mtukufu Subhana, kila mmoja wetu azinduke, arudi kwa Mola wake. Mola wetu ni Ghafur, Mola wetu ni Rahim, Mola wetu yakubalu taubata an ibadi wa yafu an kathiri, anakubali Mungu samahani, anasamehe mengi.
Hebu turudi kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama kwa sasa si rahisi kuwarudisha watu kule waliko, kwa sababu dunia huko waliko ndiyo inataka waweko. Tukizungumza dunia kwa maana walioshika mamlaka ya dunia. Sasa hatuwezi kuwavuta watu tukawarejesha katika mstari wa sawasawa. Basi wewe, mimi na wewe, hebu tujilazimishe kurudi katika mstari wa sawasawa, ili kitakapokuja kiyama, kitakapokuja kimbunga kikituondosha katika dunia, tuondoke hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anaridhika, pamoja na kwamba hawa walikuwa katika wakati mgumu, lakini hawa walinitambua. Hadithi imekuja, Bwana Mtume anasema, anawaambia maswahaba zake kwamba nyinyi mko katika wakati bora sana, muko katika wakati bora sana. Katika wakati wenu nyinyi, mtu ambaye ameamrishwa labda atekeleze mambo 10 akafanya mambo 9, huyo mtu fakadi halaka, ameangamia. Kaamrishwa atekeleze mambo mangapi? 10. Yeye kajitahidi kafika mambo mangapi? 9. Kwa wakati wa maswahaba Mtume anasema huyo mtu ameangamia. Lakini zitakuja zama mtu aliyeamrishwa mambo 10 akifanya moja fakadi naja. Huu ndio wakati wa kushika japo hilo moja, japo hilo moja katika hayo tuliyoamrishwa. Ma la yudrakul kullu la yutrakul kullu, hayawezekani yote kuyaleta. Ndugu zangu Waislamu, tukaitafute sheria ya Kiislamu leo tunaipata wapi? Shafahamu eh? Lakini wewe ishi na sheria ya Kiislamu ndani ya nyumba yako, sio umkate mtoto mkono akiiba watakufunga eh? Umefahamu? Lakini wewe walee watoto wako Kiislamu, wajue wizi ni haramu, na uambie katika sheria ya Mungu anayeiba anakatwa mkono. Hakukatwa mkono hapa duniani, atakwenda kuhukumiwa kutiwa motoni. Sasa mahakama nyingine, nakwambia hii ndo mahakama ya Mungu. Ushafahamu? Tayib, illa anqalu, isipokuwa walikuwa wakisema inna kunna dhalimin, sisi wenyewe ni madhalim. I'tirafuhum bidhulmihim tahassuran wa nadama wa haihata an yanfaa nadmu. Wapi na wapi tena kuja majuto kama haja yaje kusaidia, hayasaidii kitu eh? Fa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadhiya ma aghna anni maliya halaka anni sultania, ufalme wangu, zile amri nilizokuwa nikiamrisha nikawa napita kwa busati jekundu, nikitaka kupita mimi mji unazuia mpaka wapi? Mtwara kule, nipite mimi kwanza, lakini vyote vimeniacha mkono. Subhanallah, subhanallah. Halaka anni sultania, Mwenyezi Mungu kama kwamba ataona zogo analolifanya huyo mtu wakati akilalamika, anawaagiza mazabania, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin 70 dhira'an faslukuhu. Mambo mazito yanatoa maagizo ya Mwenyezi Mungu kupelekwa kwa mazabania, kama kwamba Mungu anaulizwa, kwani amefanya nini ya Rabbi? Anasema innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahudhu ala ta'amil miskin. Ndiyo, falaisa lahu alyawma hahuna hamim, hana mpenzi leo wa kumwombea huyu. Wala taamun illa min ghislin, hana chakula isipokuwa usaha wa watu wa motoni ndio juisi yake.
La yaakuluhu illa alkhati, chakula hicho hawali isipokuwa watu waliofanya makosa. Hiyo ni hatari Waislamu. Tayib, falanasalanna alladhina ursila ilaihim, siku ya Kiyama tutakuja kuwauliza watu waliopelekewa mitume, waliwajibu nini mitume wetu tuliowapeleka? Kama kwamba Mungu hajui, eh? Lakini usione kwamba mitume hawa ndio basi tu yakipita yamepita. Elewa, mtakuja kuulizwa mbele za Mungu, ulimjibu Nabii Muhammadi? Ulimpokea Nabii Muhammadi? Na masuala haya yanaanza kaburini mwako. Man rabbuka wa man nabiyuka, mtume wako unamjua? Kuna mtu alikuwa anaitwa Muhammad ibn Abdullah, huyu mtu unamjua? Nilikuwa namsikia sikia, kuna jamaa walikuwa wanamtajataja tu huko, unamzani kama Ronaldo vile, umefahamu eh? Unadhani kama Ronaldo fulani hivi. Huyu anataka ajulikanwe kwa staili zake anazostahiki Bwana Mtume. Man rabbuka, alafu wa man nabiyuka wama imamuka. Hii Qur'ani hii inataka kuja kuulizwa siku ya kaburini mwako. Unaijua imamu wako, unamjua? Hii Qur'ani ndiyo inatakiwa ikae mbele. Huyu ndiyo imamu. Usifanye jambo lolote mpaka Qur'ani iseme. Ndio maana ya imamu. Wama imamuka wama ikhwanuka, unawajua ndugu zako mpaka leo eh? Ndugu zako unawajua? Qur'ani imetangaza innamal mu'minuna ikhwa. We unaamini hivyo au una uamini uyanga na usimba wenzetu hao, au sio? Kiblatuka Alkaaba, unakiri ndio kibla yako. Maana yake kukiri kwake unasujudi kweli kuelekea katika Alkaaba. Tayib, fala nasalanna alladhina ursila ilaihim, tutawauliza wale waliopelekewa mitume, lakini wala nasalanna almursalin, vile vile tutawauliza wale wajumbe wenyewe waliotumwa wale, tutawauliza mmepokewaje? Fala nasalanna alladhina ursila ilaihim, waliopelekewa mitume ndio sisi, tutakuja kuulizwa kiyama, tumempokeaje Nabii Muhammad? Wala nasalanna almursalina, na wale mitume wenyewe Mungu atawauliza, ehe, nilikutumeni ujumbe wangu muliufikisha? Wa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wajiina bika ala haulai shahida, hali itakuwaje? Mtume sallallahu alayhi wasallam, maneno haya yanasomwa analia. Falanakusanna alaihim biilmin, Allah anasema tutakuja kuwaeleza walimwengu. Falanakusanna alaihim, tutakuja kuwapa habari walimwengu, tutakuja kuwapa habari biilmin, tukiwa na ilmu ya kutosha kabisa. Ulifanya moja, mbili, tatu, ulifanya siku fulani jambo kadha, kwati fulani jambo kadha, ulifanya kwa madhumuni kadha. Falanakusanna alaihim biilmin wama kunna ghaibin. Kwanza watu wote wafahamu wakati wanapofanya hayo wanayoyafanya, Mungu anasema sisi hatuko mbali, tuko hapo hapo. Tunafahamiana vizuri Waislamu eh? Falanakusanna alaihim biilmin ay falanukhbirannahum, tutawaeleza wanadamu bima faalu, yote walioyafanya, an ilmin minna, tunawaeleza kutokana na ilmu tuliyonayo. Qala Ibnu Abbas, yudhau lkitabu yauma alqiyama, litawekwa faili siku ya Kiyama, fayatakallam bima kanu ya'malun.
Hili faili hili litakuwa linazungumza, bwana mkubwa huyu alifanya 1, 2, 3. Anatuambia Ibn Abbas, usishangae katika hilo. Alyauma nakhtimu ala afwahihim watukallimuna aidihim watashhadu arjuluhum bima kanu. Si huu mdomo tena wa kudanganya danganya huu. Mungu anaujua huu una mazogo, ataupiga stop, atauambia mkono sema ulishika vitu vya watu mara ngapi? We, hatari hiyo eh? Wama kunna ghaibin. Mwenyezi Mungu anasema wakati watu wanapoyafanya hayo wanayoyafanya, wasije wakafikiri kwamba sisi tuko mbali nao, sisi tuko walipo. Lugha hiyo sio eh? Samahani kidogo. Mambo unajua mambo mengine yamezoeleka kusemwa sema, mtanisamehe kwa hilo. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema mahala popote utakapokuwa unayafanya yako, Mwenyezi Mungu kwa ilmu zake anajua. Usije ukafikiria nani amempa siri hizi eh? Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum. Mungu yupo. Tayib, wama kunna ghaibin. Allah anaendelea kusema walwaznu yaumaidhinil haqu, mizani siku hiyo itakuwa mizani ya uadilifu, hatodhulumiwa mtu anachostahiki kupata. Walwaznu yaumaidhinil haq, mizani siku hiyo ni ya uadilifu. Ay walwaznu lil'amali yauma alqiyama kainun biladli wala yadhlimu rabbuka ahada, Mola wako hatomdhulumu yoyote. Faman thakulati mawazinuhu, yule ambaye amali zake za kheri zikawa zimekuwa nyingi zaidi kuliko maasiya yake, anasema subhana, faulaika humul muflihun. Allahumma ya rabbi birahmatika ij'alna minal muflihin. Wa man khaffat mawazinuhu, na yule ambaye mizani yake ya amali za kheri itakuwa miepesi, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao ni watu waliozitia hasara nafsi zao. Hakuna atakayepata hasara kwa matendo yako bwana eh? Utakayoyafanya utalipwa mwenyewe. Khasiru anfusahum wa saadatahum, na ubwana na heshima yao, bima kanu biayatina yadhlimun, na wanakula hasara kwa sababu ya kule kuwa kwao zile aya zetu tulizowapelekea waishi nazo duniani, wao hawakuzitendea haki. Sababu ni hiyo kwamba aya za Mungu hawakuzitendea haki, walizidhulumu, ndio inakuwa mizani yao miepesi. Katika Suratul Qari'a, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radhiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, anakwenda motoni yule ambaye mizani yake itakuwa mepesi. Katika Suratul Anbiya, subhana anasema wanadhau lmawazina alqista, tutaweka siku hiyo mizani ya uadilifu. Siku hiyo tutaweka mizani ya uadilifu. Fala tudhlamu nafsun shay'a, hakuna mtu atakayedhulumiwa siku hiyo. Asiwe na wasiwasi mtu makubadilishiwa matokeo eh? Lile linaweza likafanyika hapa duniani. Ushafahamu, aliyepasi ile division 1 akabadilishiwa Akapewa ndio kafeli, na yule aliofeli akaambiwa wewe utakwenda kuendelea chuo. Akienda kule kushikana na hicho chuo, hata masomo yenyewe mwalimu hamuelewi, atamuelewaje na kaenda cheti sio chake? Kwanza huyo Mungu atampa baraka? Hawezi kumpa baraka kwa cheti cha kufeli, alafu umefanywa mpango. Mwenye cheti chake kanyimwa, umechukua wewe, uendi na ufanikiwi hata ukifanya mipango gani. Umefahamu? Siku ya Kiyama hakuna kubadilisha matokeo. Utapewa daftari lako bwana, eh? Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, si ndio alivyosema Mungu? Tunatembea na faili bwana. Wanukhriju lahu yauma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Siku ya Kiyama humu katika mambo ya vidude hivi kompyuta, kuna kitu gani kile kidogo, ushafahamu eh? Lakini ukienda kukikunjua kinatoa mabalaa hicho, ushafahamu eh? Kimemori kile kidogodogo, lakini sheke kimebeba dunia nzima, uongo? Basi kila mmoja wetu si ana memory aliyowekewa na Mungu. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Si ndio hivyo jamani? Mie sina hifadhi. Man ihtada fa innama yahtadi linafsi wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha. Subhanallah, hayo maneno ya Allah mtukufu eh? Kwa hivyo wanadhau lmawazina alqista, tutaweka mizani ya uadilifu. Fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha, hata kama hilo alilolifanya liwe jema liwe baya, lina uzito kama tembe ya khardali, tutaileta katika mfuko wa mizani aje kupimiwa. Mzee Lukumani alipokuwa anamnasihi mwanawe, kaanza la tushiriki billah, alafu akamwambia mwanangu we, ya bunayya innaha intaku mithqala habatin min khardalin fatakum fi sakhra, lolote utakalolifanya lenye uzito wa khardal likawa chini ya jabali au fi samawati, au likapotea katika mbingu, au fil ardhi, au likapotea katika ardhi, lolote utakalolifanya mwanangu, ya atibiha Allah, siku ya Kiyama Mungu atalileta katika mizani. Inna Allaha latifun khabir, Mungu ana ilmu ya kujua vitu vidogo vidogo sana, alafu anajua kila kitu. Kwa hivyo ndugu yangu, tahadhari katika maisha yako. Inawezekana miaka 18 ilikuwa kwako ya vurugu kidogo, miaka 25 ilikuwa kidogo miaka ya vurugu, ilikuwa huna mpaka katika watoto wa kike eh? Kila unayemuona kwako wewe mzuri tu, na ulikuwa unataka upate huduma zake. Inawezekana umepita huko kama mwanadamu. Mlango wa tauba Mwenyezi Mungu bado hajaufunga. Leo nenda kamlilie Allah subhana, mwambie ya Rabbi, miaka 18 ilinipitia lakini nilikuwa sijawa sawa sawa. Miaka 25 ilinipitia lakini nilikuwa sijawa sawa sawa. Nilipokuwa kazini, nilipokuwa nikivaa zile fomu, nikijiona mimi Mungu mtu, niliwatesa wenzangu. Ya Rabbi, nakuomba, ninarudi kwako, nisamehe. Mwenyezi Mungu wallahi atapokea kwa mikono miwili. Ushafahamu eh? Lakini usingojee, pengine kesho asubuhi jua litatoka huku eh? Ukisema ninangojea kesho, pengine kesho ndio mwisho wa siku ya kuleta istighfar. Leo bwana, ushafahamu? Haya, tunamalizia. Faulaika alladhina khasiru anfusahum, wamezitia khasara nafsi zao, bima kanu biayatina yadhlimun, kwa kuwa tu aya zetu walikuwa hawazitendei haki eh? Sababu ni kwamba aya za Mwenyezi Mungu hawakuwa wakizitendea haki. Insha Allah, walaqad makkannakum fil ardi Waja'alna lakum fiha maashia qalilan ma tashkurun. Aya hii ya 10 iwe kwa taufiki ya Allah ndiyo aya tutaondokea katika darasa letu la kesho. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake, Mungu mwenye rehma, Mungu mwenye maghfira, Mungu mwenye kukubali istighfari na tauba, atupe taufiki ya kutusamehe yote tuliyoteleza, atujaalie kila la kheri, tusimame katika njia anazoziridhia, atuwafikishe ya Rabbi tuishi katika toa zake, utudiriki umauti hali ya kuwa tumeshikamana na amri zake na kuyaepuka makatazo yake. Allahumma ya wahidu ya ahad, Allahumma ya fardu ya samad, Allahumma alladhi lam yalid wa lam yulad, nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar, wa hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina waj'alna minar rashidin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil